بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن سرور ابن علي بن سرور المقدسي الجماعيلي رحمه الله تعالى في عمدته كتاب الصلاة باب المواقيت. مسمى الإمام أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور المقدسي الجماعيلي رحمه الله تعالى katika kitabu chake Al-Umda, Umdatul Ahkam. Katika kitabu anasema kitabu salah, hiki ni chuo cha swala, hiki ni kitabu cha swala. Babu al-mawaqit, huu ni mlango wa nyakati, nyakati za swala. Al-mawaqit ni jamu, yani wingi wa neno miqat, ambayo ni az-zamanu al-muhaddad, az-zamanu al-muhaddad liadai as-salati fihi, ni ule wakati uliopangwa ulioainishwa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala ndani ya wakati huo. Na inafahamika kwamba nyakati za sala ni tano. Swala tano zimewekewa nyakati tano kwa yule ambaye hatafanya jamu, kama ilivyokuwa kawaida ya swala za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanapokuwa mjini, kadhalika walivyoswali makhalifa waongofu Abu Bakr as-Siddiq, thumma Umar al-Faruq, thumma Uthman dhu an-Nurayn, thumma Abu al-Hasanain Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na waliokuja baada yao walikuwa wakisimamisha swala katika vipindi vyake vitano. Kila swala inaswaliwa katika kipindi chake, na pale wanapokuwa wako hadhar katika mji, na wanapokuwa safari walikuwa wakifanya jamu. Kwa hiyo ikifanywa jamu inakuwa vipindi ni vitatu: kipindi cha swala ya alfajiri, kadhalika kipindi cha swala mbili, adhuhuri na alasri. Ikiswaliwa adhuhuri na alasri katika wakati wa adhuhuri inakuwa ni jamu taqdim, jamu au kukusanya kwa kutanguliza. Na kama itaswaliwa adhuhuri na alasri katika wakati wa alasri inaitwa jamu taakhir, jamu ya kuchelewesha. Na kipindi cha tatu ni swala ya maghribi na isha. Ikiswaliwa maghribi na isha katika wakati wa maghrib inakuwa ni jamu ya taqdim, kama vile ilivyokuwa dhuhuri na alasri katika wakati wa dhuhuri. Na ikiswaliwa maghribi na isha inakuwa ni jamu ya katika wakati wa isha ni jamu ya taakhir. Jambo hili limeruhusiwa katika sheria pale watu wanapokuwa wako safarini au kumepatikana udhuru kama mvua au upepo mkali na mengineyo katika nyudhuru ambazo sheria zimeruhusu. Na hivyo hivyo pia watu watakapokuwa katika mapigano mathalan. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwahi kufanya katika baadhi ya siku, akakusanya baadhi ya sala bila ya udhuru, alifanya tu, ilitokea. Na kwa hilo ahlul ilmi wakatoa mlango wa jawazi, ruhusa, itakapokuwa kuna hali fulani imamu ameona kwamba afanye hivyo, Basi inaweza kufanywa namna hiyo, lakini ni baadhi ya nyakati, lakini asli sala zitabaki kila sala katika wakati wake, kila sala katika wakati wake. Si kwamba ilikuwa ndio maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali swala tano katika vipindi vitatu, wala katika makhulafa ar-rashidun hakuna aliyekuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo nimeona nitangulizi haya, alafu tutazisoma hizi ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatufundisha hilo. Na pia jambo la msingi ambalo la kuzingatia, watu watakiwa wafahamu kwamba ni haramu, tena haramu na ni dhambi kubwa mtu kuitoa swala nje ya wakati wake bila ya udhuru wa kisheria. Akaamua tu akashughulishwa na mambo yake binafsi, akashughulishwa na mambo ya shamba, mambo ya kwenye kazi, katika biashara, kwenye uvuvi na mengineyo katika mambo binafsi, au kwa uvivu tu akaitoa swala, pengine salatul fajri akaiswali baada ya jua kuchomoza, salatul fajri, au akaswali salatul asri baada ya jua kuzama, na nyinginezo katika salawati al-khams ambazo zimehadidiwa kwa muda maalum. Ni jambo la haramu na Muislamu hatakiwi kulifanya jambo hili, bali ni katika kabairu dhunub, kwa sababu katika mambo ambayo huogopewa kwamba mtu ataingia kwenye ukafiri ni kuacha kuswali. Kwa hiyo mtu anacheza baina ya Uislamu na kufur, waliyadhu billah. طيب، كتاب الصلاة، باب المواقيت. عن أبي عمرو الشيباني واسمه سعد بن إياس. Imepokewa kutoka kwa Abu Amr al-Shaybani na jina lake anaitwa Saad bin Iyas rahimahullahu ta'ala. Bwana huyu alisilimu katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kukutana na Mtume. Alisilimu katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Amr al-Shaybani Saad bin Iyas alisilimu katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifika Madina baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amefariki mwaka 96. Saad bin Iyas amesema, qala amesema Saad bin Iyas, hadathani sahibu hadhihi ad-dar, amenisimulia mwenye mji huu. Almuradu bid-dari huna al-Kufa, au mwenye nyumba hii pia unaweza kusema, sababu ad-dar husemwa kwa maana ya al-bait, ad-dar kwa maana al-Madina. Dari na maana ya mji, dari na maana ya nyumba. Kwa hiyo unaweza kusema mwenye mji huu au mwenye nyumba hii ambayo anaishiria nyumba yake Abdullah ibn Mas'ud iliyoko Kufa. Hadathani sahibu hadhihi ad-dar, amenisimulia mwenye nyumba hii. Wa ashara biyadihi ila dari Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na akaishiria kwa mkono wake kwenye nyumba ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Na hii inatilia nguvu kwamba dari hapa ina maana ya bait, lakini anakusudia nyumba ya Abdullah ibn Mas'ud iliyoko Kufa. Wa ashara ila dari au ashara biyadihi ila dari Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akaishiria kwa mkono wake kwenye nyumba ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud bin Ghafil al-Hudhali radhiyallahu ta'ala anhu, mtu wa sita kusilimu. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mtu wa sita katika kusilimu. Kuna watu wa mwanzo mwanzo katika Uislamu. Kwa hiyo ukitajwa as-sabiqun al-awwalun, basi ujue Abdullah ibn Mas'ud ni mtu wa sita. Alafu angalie wewe utakuwa ni mtu wangapi katika Uislamu. Yeye lakini ni mtu wa sita katika waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema Abdullah ibn Mas'ud, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul amali ahabbu ila Allah, ni amali gani inayopendeza zaidi kwa Allah?
Ayul amali, ni amali gani katika amali za kiwiliwili yani, ahabbu ila Allah, yani ashaddu hubban ilayhi, inayopendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, as-salatu ala waqtiha, ni swala kwa wakati wake, swala katika wakati wake, ile wakati ambao ni matlub almuhaddad, alfi'lu au fi'lu as-salati fihi, kuitekeleza ile swala ndani ya huo wakati ni ahabu al-amali ila Allah. Kwa hiyo as-salatu ala waqtiha ni swala kwa wakatika wakati wake. Qultu, nikamuuliza nikamwambia, thumma ayu, kisha ni amali gani? Yani thumma ayu al-amal. Qala birru alwalidain, akasema kuwatenda wema wazazi wawili, yani kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Birru alwalidain, kuwatendea wema wazazi wawili. Qultu thumma ayu, nikamuuliza na nikasema kisha ni amali gani? Qala aljihadu fi sabilillah, akasema ni kupigana, kuipigania dini ya Allah. Aljihadu fi sabilillah ni kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Kwa inaingia masala ya da'wa, nashru al-ilmi, al-amru bil ma'ruf wan-nahyi 'anil munkar, kadhalika qitalu al-mushrikin, kwa taratibu zake na njia zake ambazo sheria imeziweka. Kwa hiyo hiyo ni katika amali zilizokuwa bora kabisa. Qal hadathani bihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema amenisimulia kwa hayo, amenisimulia hayo Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau istazadtuhu, na lau ningelimtaka ziada, asinu watau litalabi, ay walau talabtu ziyadata minhu, ndio maana walau istazadtuhu, na lau ningelimtaka ziada, lazadani, basi angelinizidishia mimi, angeniambia kama ni kisha mali nyingine, nikimuuliza mali gani nyingine angeendelea, lakini niliishia hapo hapo tu. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha fadhila ya masahaba na hirsi waliokuwa nayo katika kutafuta ilmu, na vile vile hadithi katika faida na fiqh iliyomo ndani yake inaonyesha fadhila na umuhimu wa kuswali swala katika wakati wake uliowekwa na sheria, kwa sababu ndio ahabul a'mali ila Allah, kuliko birru liwalidaini, kuliko aljihad fi sabilillah. Kwanza as-salatu ala waqtiha. An Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qalat, amesema Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, Siddiqatu bintu Siddiq, qalat, amesema laqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli al-fajr, wallahi alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, au hakika alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anaswali alfajiri, fayashhadu ma'ahu nisaa'un min almu'minat, wanahudhuria pamoja na yeye, fayashhadu ay fayahdhuru, fayashhadu ma'ahu, wanahudhuria pamoja na yeye nisaa'un min almu'minat, wanawake katika waumini walikuwa wanahudhuria msikitini kuswali salatul fajr. Mutalaffi'atin bimurutihin, mutalaffi'atin, hali ya kuwa ni wenye kujizongazonga. Mutalaffi'atin, hali ya kuwa ni wenye kujizongazonga, bimurutihin, kwa nguo zao zenye mistari. Murut kama atakavyoeleza hapo kwamba ni aksiyatun muallama, ni nguo zenye mistari, zile zenye kutiwa mistari mistari, ndio murut. Hali ya kuwa wamejifunika gubi gubi nguo zao. Mutalaffiati, hali ya kuwa ni wenye kujizongazonga, bimurutihinna.
Kwa nguo zao zenye mistari. Thumma yarji'na ila buyutihin, kisha wanarudi katika nyumba zao. Ma ya'rifuhunna ahadun min alghalas, ma ya'rifuhunna ahadun, hawajui wao yoyote, min alghalas, kwa sababu ya giza. Min alghalas, kwa sababu min ya ta'lil, na alghalas ni ikhtilatu dhiya as-subh bi dhulmati al-layl ma'a ghalabati adh-dhulma, yani ni kuchanganyikana mwangaza wa asubuhi na giza la usiku, pamoja na kwamba giza linakuwa limezidi kidogo. Akasema hapa almurutu aksiyatun muallama, murut ni nguo zenye mistari, zenye kutiwa mistari, takunu min khazzin, zinazotokana au zinazotokana na hariri, watakunu min sufin, na zinakuwa zinatokana na sufi vile vile. Faida katika hadithi hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya haraka kuswali salatul fajri katika mwanzo wa wakati wake. Pia hadithi katika fiqhi iliyomo inaonyesha kufaa wanawake kuhudhuria katika sala za jamaa katika salatul fajri misikitini, tofauti na vile ambavyo baadhi ya mapote na baadhi ya tarika wanakataza hasa kwamba wanawake wasihudhurie misikitini, badala ya kuzuia tatizo lililokuwepo. Kama wanaona kuna tatizo, wakaamrisha yale yanayotakiwa na kukataza yasiyotakiwa, ili watu wahudhurie katika swala za jamaa. Wao hawataki wanawake wahudhurie katika misikiti, na wakasema kabisa kwamba msikiti ambao wataswali wanawake wao hawawezi kuswali, lakini katika hadhara zao wanawake wahudhurie, na pengine wakapiga makelele hapo watu wakawasikia. Lile jambo la kisheria ambalo wao waliamrishwa walitekeleze, wao hawalitekelezi. Kwa hiyo wanawakataza wanawake wasiswali kwenye misikiti, bali wanakataza wanaume wasiswali kwenye misikiti ambayo imeswaliwa na wanawake, bali wao wengine hawendi kabisa misikitini. Kwa nini? Wasema kwa sababu msikitini waswali wanawake. Yani sunna imekuwa bid'a, bid'a imekuwa sunna kwao. Nasallallahu alafia wassalam. Kadhalika hadithi inaonyesha ya kwamba kinachotakikana ni mubadara ya wanawake kutoka msikitini kabla ya wanaume. Swala ikiisha, wanawake watakiwa watangulie kutoka. Na hili pia watu watanabahi, mathalan katika siku za Ijumaa utakuta watu wanawake na wanaume wanatazahum katika abwabi masajid, na hii ni khata. Lazima wanawake wawe na milango yao hasa na wanaume na milango yao hasa. Hiyo ndio asli, na wanaume hawatakiwi kupita katika milango ya wanawake, na wanawake watakiwa watoke kwanza, waondoke katika maeneo hayo, kisha ndio wanaume wafuatie. Haya, wa mutalaffi'atin wa multafi'atin, zote zinasomwa hivyo, mutalaffi'at na multafi'atin, inakuja hivyo iltifaa na iltihafu bithawb. والغلس اختلاط ضياء الصبح بظلمة الليل، tushaeleza hivyo. Mutalaffi'at kwa ain na multafi'at, multaifat, mutalaffi'at na multaifat, lakini katika maana zake ni mutalaffihati, mutalaffihati, alafu pia mutalaffifati, mutalaf li, la kuna lam mbili na faa mbili pia, mutalaflifati, mutalaflifat, pia mutalaffihat na mutlafiat, mutlafiat au multafiat na mutalaffiat, zote hizo ziko zimekuja katika alfadh. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah ibn Haram al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, radhiyallahu ta'ala anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli adh-dhuhra bilhajira, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anaiswali ya dhuhuri pamoja na jua kali. Alba'u fi bima alba'u bimaana fi, yani yusalli adh-dhuhra bilhajira, anaiswali ya dhuhuri katika wakati wa jua kali, ikiwa kwa maana ya fi. Bilhajira, katika wakati wa jua kali. Alhajira ni jua kali, shiddatul har inda muntasafi an-nahar, ni ile joto kali wakati wa kuwa jua la utosi katikati. Wal asra, na anaswali ala asri, washamsu naqiyatun, washamsu naqiyatun, na hali ya kuwa jua ni safi, kwa maana kwamba anasema naqiya ay safiya, naqiyatun ay safiyatun lam tasfar, safiyatun lam tasfar, yani ni jua safi ambalo halijafanya umanjano, bado jua liko linang'aa kabisa. Jumla hii ni jumla halia, jumla hii ni jumla halia kwa sababu wayusalli al-asra wash-shamsu naqiyatun, baina ya jumla mbili kuna tofauti baina jumla fi'liya na jumla ismiya. Kwa wao hal hal. Wal maghriba, na anasali al-maghrib idha wajabat, pindi litakapozama jua, ay idha gharabat, idha wajabat, pindi litakapozama jua, idha wajabat ay ash-shamsu. Wal ishaa, na anaisali isha. Wal ishaa hii inakuwa ni atfu katika ala adh-dhuhri, wa yusalli salata al-isha, wa yusalli al-isha ahyanan wa ahyanan, baadhi ya nyakati anawaisha na baadhi ya nyakati anachelewesha, kwa maana ahyanan wa ahyanan. Hiyo ni mansubu ala dharfiyya bifili mahdhuf, takdiri yake ahyanan yuajjilu wa ahyanan yuakhir. Baadhi ya nyakati anafanya anaswali haraka, anawahisha, na baadhi ya nyakati anachelewesha. Ndio tafsiri inayokuja mbele. Idha raahum ijtama'u ajjal, pindi anapowaona wao wamekusanyika anaiswali kwa haraka, yani anaiswali mwanzoni mwa wakati. Wa idha raahum abta'u akhar, na pindi anapowaona wao wamechelewa anaichelewesha. Pengine watu wengi hawajafika bado, basi atasubiri kwanza mpaka watu wafike, afu inaswaliwa. Wao walikuwa hawatazami saa, kama sasa hivi ni saa 2 kamili, swala ikimiwe. La, wao huangalia alamat zilizoko juu katika mbingu, wakitazama jua au wakitazama shafaq, ukungu ule, au falaqu subhi na vitu kama hivyo. Unajua sasa hivi wakati wa isha umeingia, sasa unaweza kuswali mwanzo au wakachelewa kidogo, kwa vile watu watakavyokuwa wamehudhuria pale msikitini. Wasubha, na anaiswali asubuhi. Wasubha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na asubuhi alikuwa anaiswali Mtume sallallahu alayhi wasallama bighalasin, pamoja na giza. Bighalasin, pamoja na giza. Ghalas kama tulivyosoma hapo nyuma katika hadithi iliyopita ni ikhtilatu dhiya'i subhi bidhulmati al-layl. Alhajira, tafsiri sasa, hiya shiddatu al-harri ba'da az-zawal. Hajira ni lile joto kali ambalo linakuwa baada ya kupondoka jua, baada az-zawal, baada ya kupondoka jua. An Abil Minhal Sayyar ibn Salama, imepokewa kutoka kwa Abul Minhal Sayyar ibn Salama Ar-Riyahi Al-Basri, Ar-Riyahi Al-Basri, thiqatun min at-tabi'in, mfariki mwaka 129. Anasemaje Abu Minhal Sayyar bin Salama? Qala dakhaltu ana wa abi, anasema niliingia mimi na baba yangu ala Abi Barza al-Aslami. Abu Barza sahaba huyo anaitwa Nadla ibn Ubayd al-Aslami. Abu Barza anaitwa Nadla ibn Ubaid au ibn Abdullah al-Aslami, shak imma Ubaid au Abdullah. Alislimu na akahudhuria fathu ya Khaybar na Makka na Taif. Haya, anasemaje? Anasema niliingia kwa mimi na baba yangu kwa Abu Barza Nadla ibn Ubaid al-Aslami radiyallahu anhu, faqala lahu abi, akamwambia yeye baba yangu, baba akamwambia Abu Barza, hadithna kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yusalli al-maktuba. Hadithna, tusimulie, tuhadithie, kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, vipi alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama yusalli al-maktuba, anaswali swala ya faradhi, alikuwa anaswali vipi? Faqal, akasema, kana yusalli al-hajira allati tad'unaha al-ula, alikuwa akiiswali ya dhuhuri ambayo nyinyi mnaiita swala ya kwanza. Kana yusalli al-hajira, alikuwa akiiswali ya dhuhuri, allati ambayo tad'unaha, mnaiita nyinyi alula, swala ya kwanza, kwa sababu swala ya kwanza zingatia ni adhuhuri, kwa sababu ndio swala ya kwanza ambayo aliiswali Jibril kumswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhuka Jibril kuja kumbainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyakati za swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra na Mi'raj, baada ya kufaradhishiwa swala tano, basi asubuhi yake alikuja Jibril. Ile siku ya pili yake akaja Jibril alayhi salatu wassalam kuja kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nyakati za swala. Kwa hiyo swala ya kwanza kuiswali Jibril kumuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni salatu adh-dhuhr. Kwa hiyo watu walikuwa wakiitwa salatu al-ula, swala ya kwanza, allati tad'unaha al-ula, ambayo nyinyi mnaiita swala ya kwanza. Al-ula litakuwa ni sifa ya mausufu ambayo ni mahdhuf, tad'unaha as-salata al-ula, sio? Alikuwa anaswali swala ya kwanza hina tadhadhu ash-shamsu, wakati linapopondoka jua. Hina tadhadhu ash-shamsu, wakati linapopondoka jua. Tadhadhu ash-shamsu ay tazul, wakati jua linapondoka kutoka, yani mailu shamsi ila jihati al-maghrib, kule kumili jua kwenda upande wa magharibi, baada tawasutiha, baada ya kukaa katikati fi samaa, katikati, alafu kivuli nacho kinahama kinakwenda upande wa mashariki. Sasa aliswali katika hivi hina tadhadhu shamsu, wakati linapopondoka jua, wa yusalli al-asra, na anaswali al-asri, thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi, kisha anarudi mmoja wetu kwenye nyumba yake, au anarudi mmoja wetu nyumbani kwake. Thumma yarji'u ahaduna ila rahli, kisha anarudi mmoja wetu kwenye nyumba yake. Fi aqsa al-madina, fi aqsa al-madina, mwisho wa Madina, mtu akauko mwisho. Washamsu hayyatun, na hali ya kuwa jua lipo. Washamsu hayyatun, na hali ya kuwa jua lipo, yani kwa maana liko safi, bado halijaingiliwa na isfirar. Ikisema rahli, kama ikiwa katika mji inakuwa rahli kwa maana ya nyumba, sallu fi rihalikum ay fi manazilikum. Lakini ikisema rahli, watu wakiwa safarini, ni zile kambi, watu wanapopiga kambi mahali fulani, na zile kambi zile za wasafiri, au wanapokwenda vitani, basi zile kambi zao. Fi aqsa almadina, mwisho wa Madina. Washamsu hayyatun, na hali ya kuwa jua lipo. Wanasitu ma qala fi almaghrib, na nimesahau yale aliyoyasema kuhusu maghrib, kwamba alisema nini kuhusu maghrib, nimesahau mimi. Wakana yastahibu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendelea. Wakana yastahibu, na alikuwa anapendelea. Kwa dhamiri narudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuakhira min al-isha, kuichelewesha isha. Alikuwa anapendelea kuichelewesha isha allati, ambayo tad'unaha al-atama, ambayo nyinyi mnaiita al-atama. Al-atama ni ile thuluthi ya kwanza ya usiku baada ya ghaibubati shafaq, baada ya kuzama ule ukungu. Lakini magharibi kule kunakuwa jua linapokuwa limezama kunabaki kunakuwa na ukungu mwekundu, shafaqul ahmar. Sasa ile shafaq al-ahmar ikishaondoka ule ukungu mwekundu uliokuwa kule magharibi, pakaja bayao, kisha giza likaanza kutanda, hiyo ni isha imeingia tayari. Kwa hiyo wakati wa maghrib unakwenda mpaka kutazama kule, utaona kuna ukungu mwekundu, kisha toweka ulikuwa hauko tena, na magharibi nayo imetoweka. Ghaliban watu wanakadiria kwamba katika ukanda wetu huu inakwenda mpaka saa 1:10 baadhi ya nyakati, si nyakati zote. Kadhalika asri inaingia katika baadhi ya nyakati saa 9:15 adhuhuri inakuwa imetoka. Makadirio tu wanayaweka kwa ile dirasa walioifanya kuhusiana na nyakati na namna jua linavyobadilika badilika katika nyakati, wakati wa kiangazi, wakati wa kusi, kama hivi. Haya. Wakana yakrahu an-nauma qablaha, na alikuwa anachukia kulala kabla ya isha. Kama swali magharibi sasa hivi nyumbani unalala, ni jambo litakiwi, si katika mwenendo wa salaf wala si katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo lisilotakikana, kwa sababu kilala sasa hivi kuja kiamka katika wakati wa isha umechoka, au isha ukaikosa jamaa. Kwa hiyo wakana yakrahu an-nauma qablaha, na alikuwa akichukia kulala kabla ya isha, wal haditha ba'daha, na alikuwa anachukia kuzungumza baada ya isha. Watu wakaanza kuweka vijiwe baada ya isha, wapige story hapo. Kuna mambo mengi yatakupita hapo, hutafanya mudhakara wa ilmu, hutaweza kuusha usiku wako kwa ibada, utachelewa alfajiri. Kuna mambo mengi yatakupita hapo. Kwa mazungumzo hayo, mazungumzo kayafanya kwako, alhaditha baada al-isha. Na Mtume swalla sallam katika ada yake ilikuwa mazungumzo, ila ikitokea kuna dharura, kuna haja, atafanya mazungumzo na masahaba zake, watazungumza, lakini sio ada kwamba watu sasa baada ya isha ndio na masala, bali yeye alikuwa akifanya mazungumzo na ahli yake. As-samar, kama wanataja ahlul ilm, babu as-samari ma'a al-ahli, yani kufanya mazungumzo ya usiku baada ya isha pamoja na ahli zake, kama kisa kile cha hadithi ya Umm Zar'i, Mtume swalla sallam alifanya baada ya isha. Kwa kama ni mazungumzo muhimu yapeleke huko nyumbani kwako, mengine hayo itakuwa wakati wake ni wakati mwingine. Sasa wakana yanfatilu min salati alghadati, na alikuwa anachomoka katika swala ya alfajiri, hina yaarifu ar-rajulu jalisahu, wakati anapomjua mtu yule mwenza wake aliyekaa naye, jalisahu, yule aliyekaa naye, yani yadri man yujalisuhu, kwa maana mpaka akiondoka pale, kwa sababu watu zamani ilikuwa hakuna taa hizi masabih, misikiti ilikuwa haija taa kama hizi, kuna umeme. Kwa hiyo watu wakiswali ni giza msikitini, watu hawajuani. Kwa itaswaliwa swala ile, watu wakimaliza swala ikiisha, wakifanya adhkari zao kwenye kikao chao, katika vikao vyao vile, basi watu ah, kumbe huyu ni fulani, ah, kumbe huyu ni fulani, ndio wajuana pale, ndipo wanapoondoka. Lakini wanawake wakimaliza tu wao wanatoka. Haya, anasema wakana yanfatilu, na alikuwa akichomoka katika swala, yansarifa, wakiondoka katika swala, min salati alghadati, katika swala ya alfajiri. Alghadati ni awwalu nahari, kwa ile swala ya alfajiri. Hina ya'rifu rajulu jalisahu, wakati anapokuwa anamjua yule mtu, anamjua mtu yule aliyekaa naye. Wakana yaqra'u bis-60 ila al-mi'a, na alikuwa akisoma aya 60 mpaka 100, soma aya 60 mpaka 100 katika salatu al-fajr. Huu ulikuwa ndio utaratibu, lakini ahyana alikuwa akisoma baadhi ya suwar kama suratu Zilzal raka ya kwanza na raka ya pili ahyana, lakini utaratibu wake husoma salatu al-fajr